Karibu sana wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba usikilivu mwema. Ninakuomba vile vile uweze kulike video hapa chini, kuna penye wameweza kukuandikia like, ninakuomba uweze kulike. Vile vile ninakuomba uweze kusubscribe, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Mtazamaji wangu, mkutano ambao Rais William Ruto aliweza kuandaa Ikulu ya Kenya siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2026 umeweza kumgeukia na Wakenya wanamzomea vikali sana William Ruto, na Wakenya wamekataa katakata mitego ambayo William Ruto anataka kutumia kuwanasa wananchi. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda kwa makini sana, alafu nitakuchambulia uweze kuelewa ni kwa nini Wakenya wanamshambulia William Ruto, ni kwa nini Wakenya wanamzomea William Ruto, na ni kwa nini Wakenya wamekataa kuingia kwenye mitego ya William Ruto ambayo William Ruto anataka kuitumia kuwanasa Wakenya.
Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number two, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. We have also now begun the process of bringing down taxation. Mumesikia Profesa vile amesema, bunge ikifunguliwa in the next week tunapeleka mapendekezo kule bunge. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. That is number one. Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. And that is why we are going to Parliament. We are now saying that any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. Number two, we are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 35%, from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity to live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni?
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Bwana Ruto. Huyo ni Ruto mwenye ameweza kuzungumza mnamo Jumatano tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2026. Eti kwamba Wakenya ambao wanapokea shilingi 50,000 watapunguziwa ushuru kutoka asilimia 30 mpaka 25. Na vile vile akasema kwamba Wakenya ambao wanapokea mshahara wa kila mwezi kati ya shilingi 30,000 kuja chini hawatatolewa ushuru wowote. Wapenzi watazamaji, mnaamini William Ruto eti kwamba wewe Mkenya mwenye unapokea shilingi 50,000 badala ya kutolewa ushuru wa 30% utatolewa ushuru wa asilimia 25. Kwa hivyo ameweza kuwaondolea ushuru wa shilingi 5. Na wale Wakenya ambao mnapokea mshahara wa shilingi 30,000 kuja chini hamtatolewa ushuru wowote. Huyu Ruto ni yule yule Ruto mwenye aliweza kuongeza ushuru huu alipoingia madarakani mwaka 2022. Na sasa imesalia miezi michache tuweze kupiga kura, anajifanya kwamba amepunguza ushuru. Wakenya si wajinga bana. Wakenya si wajinga. Yaani Bwana Ruto ni mtu wa kuunda tatizo, ni mtu wa kuunda shida, alafu anajifanya kwamba anatatua hiyo shida. Yaani tuseme ni mtu ambaye anaweza kabomoa nyumba alafu ajifanye kwamba anajenga ile nyumba. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Abomoe nyumba alafu ajifanye kwamba anajenga hiyo nyumba. Ni kwa nini anataka kupunguza ushuru sasa? Imesalia miezi michache tu tuingie kwenye uchaguzi. Anataka Wakenya wasahau kwamba alipoingia madarakani aliongeza ushuru na wamchague tena, kwa sababu kitu ambacho kilifanya Wakenya wakaandamana mnamo mwaka 2024 ni Bwana Ruto kuongeza ushuru. Kama unakumbuka, kuna maandamano ambayo yalizuka mwaka 2024 ni kutokana na ushuru ambao Zakayo alipandisha. Ule ushuru ulifanya Wakenya wengi wakapoteza maisha yao na akakataa kupunguza. Mnamo mwaka 2023 bajeti ya kwanza kabisa ya Zakayo aliongeza ushuru. 2024 bajeti ya pili ya Zakayo akaongeza ushuru. Wakenya wengi wakapoteza ajira, Wakenya wengi wakaachishwa kazi na makampuni mbalimbali. Makampuni mbalimbali yakafunga kazi zao katika taifa letu la Kenya. Makampuni mbalimbali yakahama kutoka kwa taifa letu kutokana na ushuru ambao waliweza kuongeza, mpaka Raila Odinga akamuita kwamba yeye ni Zakayo. Alafu anataka kujifanya kwamba sasa hivi Zakayo ameshuka. Tukiwa tumesalia miezi michache tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Mnataka kudanganywa kwamba amepunguza ushuru mumuchague tena, ndiposa sasa akiingia madarakani 2028 mtalia kuzidi jinsi ambavyo mulilia 2023 na 2024. Mnafaa kukumbuka kwamba kampeni zimeanza na hakuna njia ambayo William Ruto atakampeni bila ya kupunguza bidhaa au bila ya kupunguza bei za bidhaa kuanzia sasa. And in fact, kuanzia sasa hivi, wapenzi watazamaji, mpaka tupige kura, expect mambo yabadilike kwa hii serikali. Tarajia ushuru teremke kuanzia sasa hivi mpaka kura za mwaka 2027 mwaka ujao. Bwana Ruto atateremsha vitu, atateremsha bei za vitu, atateremsha ushuru mpaka mwanze kusema heri Zakayo.
Heri Zakayo. Lakini akirudi madarakani hivi mtashindwa hata mahala pa kupumulia. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Zile pesa ambazo alitumia kipindi cha kampeni, ile hasara ambayo aliweza kupata ataitaka kuirejesha. Wacha niwaeleze hivi nikimalizia. Unajua kipindi ambapo William Ruto aliingia madarakani, kuna pesa nyingi sana ambazo walitumia kupiga kampeni. Pesa nyingi walikopa, pesa nyingi wakaleta kitu ambacho kinaitwa partnership, wakapigia kampeni. Kwa hivyo walitaka kurejesha zile pesa ambazo walikuwa wametumia kupiga kampeni, zingine walikuwa wamekopa, wakaongeza ushuru, wakapata zile pesa, wakarudisha madeni ambayo walikuwa wamechukua kupigia kampeni, na pesa zingine wakakusanya wakuje kupigia kampeni za mwaka 2027. Sasa zimetosha kwenye benki zao, pesa zimejaa kwenye mabenki zao. Hata wakianza kupea Wakenya 10,000 10,000 10,000 kila Mkenya hapa katika taifa letu la Kenya, hazitaisha. Sasa wameona hawatahitaji ushuru mwingine, ni heri wajifanye kwamba wanawaondolea Wakenya mzigo. Lakini ninawaomba Wakenya hivi, angalia mahala ambapo tumetoka, angalia jinsi ambavyo tumelia 2023, 2024, 2025, hii miaka mitatu, angalia jinsi ambavyo tumelia. Wengi wamepoteza ajira, wengi wamepoteza maisha, wengi wameachwa. Kuna familia ambazo zimeweza kutengana kwa sababu ya Bwana Ruto. Wengi waliachishwa kazi, wengi ajira zikaisha, familia zikatengana kwa sababu ya Ruto. Sasa hivi anataka kuteremsha ushuru ndiposa muweza kumpigia kura. Itakuwa wewe ni mjinga kipindi ambapo utaanguka kwa huu mtego. Wacha nirudie, utakuwa mjinga wewe mwenye unanitazama ukianguka kwa huu mtego, kwamba ameweza kuteremsha mzigo ndio sasa mumupende, mumupigie kura. Mnaona kile kilio ambacho tulilia 2023, 2024, 2025. Sasa hicho kilio kitakuwa times 3 iwapo mtamchagua 2027. Acha watu wenye wanapita kwanza wapite. William Ruto anasema hivi, atapunguza ule ushuru ambao tunatolewa wa NSSF pension na housing levy itapunguzwa vile vile. Sasa ametutoza pesa mpaka zimemtosha. Sasa anataka kujifanya kwamba anataka kuyatatua yale matatizo ambayo yanawasumbua Wakenya, si ndio? Wakenya si wajinga, na ninawaomba msije mkasahau. Wale ambao mnataka kudanganyika, mumchague. Kumbuka mahala ambapo tumetoka. Kumbuka jinsi ambavyo tumelala njaa. Kumbuka jinsi ambavyo tumepoteza ndugu zetu ambao walikuwa wanaandamana. Kumbuka jinsi ambavyo mmepoteza ajira. Kabla hujaweza kuchukua hatua yoyote, kumbuka hayo. Sasa sikiliza nikusomee comment mbili tatu za wananchi kuhusiana na hiyo kauli ambayo William Ruto ameweza kuitoa, alafu utajua jinsi ambavyo Wakenya wameweza kumsomea. Mkenya wa kwanza anasema hivi, anaitwa Masi Nenleo, anasema kwamba ndo tukurudishe ushinde kuruka from one region to another from morning to evening for a whole 5 years. Mwingine akasema hivi, Uhuru reduced the same tax during COVID-19 without passing through parliament and we appreciated. And by the way, William Ruto anataka kutumia ule mtindo ambao Uhuru Kenyatta aliweza kutumia kipindi cha kampeni za mwaka 2022 kutaka kumpigia baba kampeni. Uhuru aliweza kupunguza unga kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 100 kupitia kwa Njia ya subsidy, ruzuku. William Ruto alipiga kelele, alipiga kelele, oh, sasa wamepunguza unga ndio tuchague kitendawili. Wamepunguza unga, wameleta unga wa 100 ndio tuchague kitendawili. Eti tutashindwa kuchagua William Ruto tumchague kitendawili? Sasa wacha nikuulize, tutashindwa kujua William Ruto wa matax, William Ruto wa Zakayo na hawa wengine? Tutashindwa? Huu ni wakati ambao tunaelekea wa kampeni, na unaona jinsi ambavyo kampeni zimeanza tayari, ameanza kupunguza ushuru. Hebu jiulize kama alikuwa anajua kwamba atagombea muhula wa pili 2027 akaongeza ushuru hivi 2022, 2023, 2024, 2025, anataka kujifanya anataka kupunguza ushuru huo 2026 and 2027. Ni kitu gani ambacho kitakudanganya kwamba hataweza kuongeza ushuru kamili, ushuru mwingi 2028 na kwenda mbele iwapo mtamchagua? So before you elect William Ruto, think twice.